Today I can say Busia has marked history as being one of the very, very few counties that has brought services to your doors. Now, today we are here to share the technology that we have embraced as a county, and this is purely in an effort to enhance service delivery by bringing services closer to you. We all know that nowadays, technology has made it easier, and it's not a must that you go looking for services in offices. So even us as Busia hatujawachwa nyuma. Baadaye tutaonyesha vile tumeendelea kwa teknolojia na vile pia nyinyi mtaweza kupata huduma mahali popote ambapo mlipo. Now, just to clarify is technology is not about replacing people, so you should not be worried that people are not going to be displaced. But the aim is just to work together for us to allow more efficient ways of working, transparency, and also strengthening accountability. Most importantly, we want to serve the people of Busia better. Kama mmeona kuna watu kutoka Nairobi pia wamekuja kutusaidia kutoka Commission of Revenue Allocation, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba hii ni njia ambayo tunataka wote kusaidiwa ili tuweze kuwapatia huduma zaidi. So without further ado, allow me to welcome our Chief Revenue Officer, who we really, really appreciate for what the effort is putting to ensure that revenue is enhanced in this county. We also want to thank each and every one of you. Kwa sehemu zile zimetajwa, tunawashukuru sana kwa sababu mnalipa ushuru na imetuwezesha sisi kama county kuweka mikakati ili tutaweza kuendelea kama kaunti. Asanteni sana.
Niruhusu niseme ya kwamba for the first time hapo nyuma, Excellency, ungeniuliza, tulikuwa tunaulizana hii term ya huduma ya kwanza tutatoboa mara ya pili, lakini sasa naona vitu ni sawa. Excellency, allow me, sijui leo mko hamko na furaha kwa nini? Tuimbe kidogo. Allow me to, we have a national anthem inaitwa Mayienga. Eh? Unaongea Mayienga? Aya, maybe tutaimba Mayienga, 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 oh Mayienga. Wamama mbona wamema? Mayienga, Mayienga, oh Mayienga. Agwambo yweyo e polo, oh Agwambo. Oburu tayo piny yawa, oh Oburu. Otuoma tuomo Busia, oh Otuoma. Otuoma koso Otuoma? Otuoma tuomo ama tuomo? Haya. Mimi ni mtu ya mkono ya Otuoma na natoka Siaya, na nilisikia rafiki yake gavana Otuoma James Bob Aggrey Orengo akiwa huko Kawangware akisomea Ruto kabisa, lakini mimi kama Timothy nilikampenia Orengo nikiwa Siaya, na ukiangalia manifesto yake alikuwa amepromise sijui kazi 20,000, sijui amepromise watu nini. This time sidhani Orengo anaenda kusoma Siaya. Hiyo mkataba alikuwa anasoma kati ya Ruto na Raila, hiyo ilikuwa ni ya Ruto na Raila. Yeye ako na strategic plan yake, yenye ilikuwa inakuja kulipia watu Busia. Sasa kama unajua Orengo mahali yuko, mwambie arudi kwao. Sio? Arudi wapi? Na niliona Babu anasema anataka kuwa baba, sio? Lakini babu ya ODM ni Jaramogi Oginga Odinga. Sasa na amelala kando ya Jaramogi. Baba ya ODM alikuwa ni Raila, sio? Sasa youth leader Oburu ndio sasa baba ya ODM. Sasa youth leader. Sasa ikitoka youth leader tunaweza kuwa na maGen Z kama Winnie, si Winnie ni Gen Z? Angoje tu youth leaders tufikishe hapo. Ama namna gani? Ama huyu mtu ya Mombasa Sultan, si ndio? Ama huyu Simba, ama Kasamo. Sasa mtoto yetu Sifuna yeye akuwe tu kwa secretary hapo, si ndio? Ngoje chama hapo kwa secretary. Babu akuja pango hapa kwa gavana. Sasa huyu gavana wetu tumwachilie asaidie Ruto, si ndio? Asaidie Ruto wapi? Huko juu. Yeye akikuja hapa aende tu bila kupingwa. So without much ado, Excellency Deputy Governor, wacha niseme ya kwamba hii revenue yenye Busia imekuwa ikisumbuka nayo, mimi ni chief officer environment, iko takataka town, si ndio? Hii takataka ya town imekuwa ikikuwa kwa watu ya lands, si ndio? Lakini kuna watu wa mama youth yenye wako kwa hizo sehemu yenye tunaweza kuwa tunakulipa 6,000 kwa mwezi ukilinda ground, si ndio? 6,000 7,000 inawezekana. Boni wapi? Boda boda, my friend, lipeni ushuru shilingi 10 10, 72 milioni yenu mtengeze sheds wenyewe. Sasa maboda mpo? Hii border point pia, kuna wale wa matrela zinatoka Uganda. His Excellency amepitisha executive order Malaba Busia, ili kwa sababu wanatumia sewerage system yetu, wanatumia mambo mengi, walipe pia. So I think we're on the right course, na tutakapotoka hapa ningelipenda tugawanye town. Sasa tugawanye town, kila mtu alinde sehemu yake na ushuru fanya nini? Kulipa. Without that much ado, allow me invite Waziri wa Finance Mzee Nakitari ukuje.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daktari, mimi ndio CS wa Finance and Economic Planning. Anataka tu kumpigia asante kwa kuitikia mwito na kukuja kushiriki kwa mdahalo wa leo. Nasema ni asante sana na niongezee kusema karibuni. Sitasema mengi kwa sababu the details zote mmepewa na Chief Officer Bwana Timothy Olwende. Mengi ameongea kabla sijafika. Sasa sitaki niongee niguse, pengine niharibu pale alikuwa ametengeneza. Yangu tu ni kusema ya kwamba hii Busia ni yetu sisi wote, na hii Busia ni sisi tunataka tuijenge, hatutaki tuiharibu. Tuna wengine mawazo yao ilikuwa ya kujijenga wao wenyewe kibinafsi na wanaharibu Busia. Sisi tumeamua tutashirikiana na nyinyi, tutakuwa karibu na wanabusia, tuhakikishe ya kwamba ushuru ile inatolewa inafika kwa kaunti ya Busia County na tena ikuje itufanyie kazi. Tunahitaji mambo ya maji safi, tunahitaji barabara mzuri, tunahitaji madawa kwa hospitali. Watoto wetu wale wengine wazazi hawajiwezi na ni Werevu, tuwashikilie kwa masomo, wasome, na hiyo yote itawezekana kama tutalinda rasilimali yetu. Hapa Busia tulijaliwa na Mwenyezi Mungu akatupatia border points mbili kubwa sana in East and Central Africa. Kuna ya Malaba, kuna ya Busia. But it is in the public domain. Ukiangalia hatukai kama watu wako kwa boda, kwa sababu matunda ile tunataka tuwe tunanyonya kwa kukua kwa boda hatuyaoni, lakini tumeamua tukishirikiana na nyinyi tutabadilisha haya, tutahakikisha ya kwamba hizi na trailer zinapita, basi zinapita, malori, services zile tunawapatia, na pia sisi tupate hela kidogo, lakini hela zinatoka na nyinyi mnajua, si ni kweli? Zilikuwa zinatoka na mlikuwa mnalipa. Ile shida ilikuwa kubwa, nyinyi mnalipa kwa jasho yenu, na wengine wakipata hiyo pesa inakuwa ni yao binafsi, si kwa ile lengo na kazi ile inastahili kufanywa. Na hiyo ndio tunabadilisha. Naomba mtusaidie. Mnajua wengi walikuwa na mazoea hayo, hawajaamini, hawajakubali, but with your support hii maneno tutarekebisha, na sisi tutakuwa transparent na hii team tukiwa na Chief Officer Odende, mnamjua.
Asanteni sana, naomba mketi. Mimi nitaanza na kuwatakia mwaka mpya mwenye heri, mwaka mpya 2026 wa baraka za Mungu, kila mmoja atimize ndoto zake. Hamjambo ndugu na dada, good morning. Hamjambo, salamu alaikum, mlembe yoga. Oh, kumbe tuko hivi eh? Naona sasa. Nataka kuzungumza kwa ufupi, nikianza kwa kuambia gavana wetu Daktari Paul Otuoma ametutuma hapa, ametuambia tuje tuwape salamu zake za mwaka mpya. Salamu za gavana ndio hizo, na sababu tuko hapa leo, mwanzilishi wa haya mambo ni gavana mwenyewe ambaye alisema tumeona kwamba tuko na tatizo katika ukusanyaji wa ushuru, na wengi wenu hapa nikiwauliza, mtainua mkono mseme mnalipa ushuru sasa. Wangapi wanalipa ushuru inavyofaa? Wengi, karibu wote mnalipa ushuru. Shida ni kwamba hiyo ushuru mnapolipa, mnapotoa pesa, haiendi panapofaa, kwa sababu ushuru ni kama cycle inaenda hivi. Wewe unatoa pesa, unalipa ushuru, serikali inachukua huyo ushuru, inafanya mipango ile inaitwa budget, inatoa projects na huduma za kawaida, hizo pesa zinarudi kukuhudumia wewe. It is supposed to go like that. Lakini ikipotea kwa hiyo cycle, iingie mfuko ama account ambayo sio ya serikali, hiyo inaenda. Na nyingi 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 ya ushuru hapa Busia imekuwa ikienda. Gavana akasema hebu tuone, na tukiweka watu wengine kando na hawa ambao wanakusanya ushuru, tuone matokeo ni namna gani. Si mnajua haya? Gavana akasema ninyi pumzika kidogo, kama kazi yenu ni sawa, tutajua tu, kama ni mbovu pia tutajua. Akasema pumzikeni, weke wengine watu wakusanye ushuru. Wajua chifu, wewe hukutaja kulikuwaje, hebu njoo tuambie imekuwaje.
Tulipo Mwezi wa Disemba tukasema wale wana collect revenue waende wapumzike kidogo, tuweke sub county admins. Sasa tukacompare vile tuna collect revenue hii December ya 2025 na December ya 2024. December ya 2024 tulikuwa tumecollect 32 million. 32 million. Lakini December ya 2025 tuka collect 77 million. Kwa hivyo ile ilikuwa imelala ni 44 million. Na quarter 1 ile June, July, August, quarter 1 target yetu ilikuwa ni 176 million na tukakusanya 235 million. Kwa hivyo quarter 1 tulifika hapo. Sasa quarter 2 ikiwa tutameet target yetu, target ni 176 million. Tukiongeza ushuru, waziri na nini wamekaza kunati, itakuwa sasa 235 plus 235 inakuwa ngapi? 470 million. Quarter 3 tukileta revenue ya bodaboda na revenue ya matrela, we raise another 235 million. Hiyo ni pesa ngapi? 800 and something million. Tutakuwa tumebreak record ya 700 million. Sasa tukimalizia quarter 4, I think we will be approaching a billion. Your Excellency, kwa hiyo revenue kabla mjatoka mlikuwa ruhusa mchele kidogo, walikuwa wanakula wale chakula kingine. Sasa
Amesema nini? Ati ile ilikuwa inaliwa na nyani leo italiwa na binadamu. Haya, watu watashiba. Na nimesikia ndugu mmoja akisema bado, Chief Officer akisema bado, eh? Na mimi nakubaliana na wewe. Na ndio maana tunasema sasa tukaze kamba. Admins wanakusanya. Leo hii tunasema hakuna tena kukusanya pesa. Wewe uko na namba yako, nani anajua hiyo namba? Nani anajua hiyo namba? Nani atatuambia? Wapi microphone? Leta microphone. Mama mmoja na mume mmoja njooni hapa mtuambie. Hiyo namba ni gani? Njoo, njoo, njoo. Haya mama.
Ni *640#.
Nyota. Haya, wewe sema kwa Kiingereza sasa.
Ni *640#.
Okay. Na nani anajua hiyo pesa ukifinya hapo inaenda wapi? Nani ambaye atatueleza? Ukifinya *640#, bili yako ni shilingi 20, umetuma inaenda wapi? Nani atatueleza? Hebu tafute mwingine. Njoo, njoo, njoo. Wewe mwanaume njoo. Ndevu kama yangu njoo.
Hamjambo. Ukifinya *640#, pesa inaenda kwa county, account ya county government ya Busia.
Yes. Inaenda kwa mfuko ya nani? Inaenda kwa county. Vile ambavyo ile cycle tumesema hiyo pesa ikusanywe na county, county ifanye mipango ya kutoa huduma kwa wananchi, na hiyo pesa ndio ambayo inasaidia kutoa huduma. Na kwa sasa Chief Odende, wewe unajua ile huduma tunafaa kuanza saa hii kuimarisha kabisa kabisa. Ya kwanza ni ukusanyaji wa takataka. Kila pahali takataka ni shida. We want our town to be clean like a town of people who are paying revenue. Si ndio? Town ing'are. Namba mbili, mahali mnafanya parking ikuwe sawa.
Namba tatu, unaona chief anapanga wafanyabiashara waache kukaa kwa jua, hizi tutagawa nyingi, hizi umbrella, jua isiumize na mvua isiumize watu wetu. Hata wale ambao wanauza chakula ya rejareja barabarani wapate hiyo ndio wakae salama, so that when we demand kwamba public health standards ikuwe sawa, uwe pia uko sawa, mwili iko sawa, jua haikuumizi, mvua haikuumizi. Hapo tuko sawa? So ujumbe mmoja ambao tuko nao leo, hatuongezi ushuru. We are not here to tell you kwamba tumeongeza ushuru ama kubadilisha ushuru ama kuongeza mambo ambayo tunafanya. Tunasema tu hivi, please do not pay cash, lipa na simu *640#. Usilipe tena pesa taslimu, lipa hiyo 640 hash ni kama highway. Ukiweka hivi ni kama pipe inaenda mpaka kwa akaunti ya kaunti. Na chief officer akikaa kwa ofisi yake anaona pesa ya Mary imeingia, pesa ya John imeingia, pesa ya Wafula imeingia, pesa ya Nasiponi imeingia, pesa ya Ichani imeingia, pesa. Hapo ni sawa? Tumekubaliana? Wangapi mmekubaliana na mimi? Tusilipe tena cash, tulipe na nini? Hivyo ndio vile tutahifadhi ushuru wetu, na hivyo ndivyo vile tutafanya kuhakikisha kwamba kaunti inapokea hizo pesa na inatoa huduma yenye hizo pesa zinaweza kuleta. We go cashless. No cash. Na niliona MC alitaja sectors fulani, akasema kinyozi, cereals, wale wa bodaboda, mama mboga mlitajwa, mlitambuliwa. Nani hawajatambuliwa? Wale wa rejareja, wa samaki walitambuliwa. Haya, samaki simameni, samaki simameni tena tuwatambue. I know. I know. Asanteni sana. Na sisi tunajua waziri, tunaona wakati tunaenda lunch, we know what to do. Eh? We know what to do when we go for lunch. Na mimi mara nyingi wageni wangu wakija hapa Busia, nasema kuna vitu, I can only buy you two things for lunch. Either fish or chicken. Hizo tu. Na wanafurahia kweli kweli. Mimi nataka kuwapa heko. Mpaka kiosk, mpaka hoteli, mpaka kila mahali. Either you take fish or you take chicken. Si ndio? Nataka pia kuwatambua wale wa chakula cha rejareja. Wale wanatembeza chakula, mpo? Hebu msimameni. Hawkers wote tu wa chakula, wa nguo, wa kila kitu. Tunawatambua. Na sasa tufanye hivi. Sababu yangu ya kurudia kutambua hizo sectors ni nani sijatambua? Nani? Cereals.
Ya jaba.
Nasema nini? Mimi nasikia ni kama nasema sekta ya uoga, hiyo hakuna.
Nasema sekta ya jaba.
Capital, eh? Sekta ya finance iko wapi? Sekta ya ujenzi iko wapi? Sekta ya hawkers iko wapi? Tumewaona. Sasa tufanye hivi ndio tumalize, na punguzeni kelele huko nyuma. Punguza kelele huko nyuma. Nataka kusema hivi, kila sekta tunataka iwe na champion wa revenue collection. Kila sekta, mtu ambaye atakuwa anavaa nguo ya revenue kila siku ya maisha yake, atakuwa analeta report kwa chief officer kumwambia ni hivi kunaenda. Tunajua numbers ya watu wenye wako kwa hiyo sekta, tunajua vile tunaweza kusaidiana kama kuna tatizo yoyote, Kama mnasumbuliwa na mtu yeyote, hizo ripoti zikuje kwa ofisi. Tunakubaliana? Haya, chief officer atakuja azungumze na nyinyi kila pahali, kila sekta itoe mtu. Kama ile ni kubwa kabisa kama ya samaki na bodaboda, watatoa labda wawili ama watatu, ili tukue sawasawa na huduma iimarike na kaunti iende mbele, si ndio? Na hii revenue ikifanywa hivi vile tunafanya, iingie kwa port ya kaunti, kazi ifanyike town, kutakuwa na siasa nyingi kweli? Sitakuwa ni kazi tupu, kazi tupu, pesa iingie, iingie kwako, iingie kwa kaunti, kazi ifanyike sawasawa. Kwa hivyo ndio maana namaliza nikisema hivi, nchi zote katika dunia hii ambazo zimeendelea vizuri ni zile nchi ambazo zinajua kukusanya ushuru kutoka kwa watu wao, na watu wawe tayari kulipa ushuru vile ambavyo mmekuwa mkilipa, na kila pahali. Hii haitaisha hii, mimi ndio nitamaliza. Nataka nimalize kuwatakia mwaka mpya once again, mwaka mpya wenye baraka. Shida huwa any new system, kama kuna tatizo mlete hiyo tatizo ijulikane. Waziri yuko hapa, chief officer yuko hapa, director yuko hapa, timu zao zote ziko hapa. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba nyinyi ile revenue mnalipa inaenda pazuri, na hiyo inarudi kuwafanyia kazi ile mnahitaji mkiendelea na shughuli zenu. Mama, unasema uko na swali? Okay.
Wageni wa heshima na wanabiashara wote ambao tumefika mahala hapa siku ya leo, hamjambo. Naweza shukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwaliko. Pia nashukuru naibu wa gavana kunipa ruhusa pia mimi kunena pengine na kuuliza maswali. Vile mnenaji wa hazina Andrew Naktari amesema kwamba hapa Busia County tuko na sources of finance, Busia Customs na Malaba. Je, mumeshawahi tilia maanani vile mnaendelea kutuelimisha?
It needs to be captured. Anapata huyo, anapata kiti, umbrella na apron. Good. Yes. Eh? Yeah, ziko tu tatu. Ziko tu tatu. Hizi ni za demo, zingine zinakuja mingi. So, no, governor, tusonge hivi, tusonge hivi. Haya. Hii ni demo tu, as I have said. Hii ni demo tu.